Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Bei ya chanjo ya pneumonia yashuka, hiyo inakuwa ahueni kwa nchi maskini. Shehena nyingine ya vifaa vya uchaguzi ya wasili Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR. Na leo mashinani, kuelekea siku ya wakimbizi duniani, tunakwenda nchini Kenya kusikia ujumbe kutoka kwa balozi mwema wa UNHCR. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Juni 17 mwaka 2020, siku ya kimataifa ya kukabiliana na ongezeko la jangwa na ukame duniani. Hatimaye bei ya chanjo ya ugonjwa wa homa ya vichomi au pneumonia PVC imeshuka kwa asilimia 43 na kufikia $2 za Kimarekani kwa dozi moja, na hivyo kuwa ni nafuu kubwa kwa nchi za kipato cha chini duniani kote. Lois Wairimu na ripoti kamili.
قبل سنة كان فيها حمى وسهال، رحنا عند الدكتور أحلام الإسعافين وجانا ويانا عند لهنا المركز، ادوا لها العلاج وعرفوا إن فيها سوء تغذية.
Katika kituo cha afya nchini Yemen, Om Amira, mama huyu akieleza jinsi mwaka mmoja uliopita mwanaye alipata homa kali na alikuwa anahara na kumpeleka kituo cha afya ambako alipatiwa tiba na kupona.
الحمد لله كل شهر بنجي لهنا يدوا لها حق التغذية، الحمد لله حاجة.
Kwa Om na wazazi wengine katika nchi zinazoendelea, pneumonia ni mwiba kwa maisha ya watoto wao na ndio maana ripoti za kushuka kwa bei ya chanjo ni neema kubwa. Taarifa ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF iliyotolewa katika miji ya New York Marekani na Geneva Uswisi imesema kuwa punguzo hilo linafuatia makubaliano mapya kati ya UNICEF na taasisi ya Serum nchini India SII. Bei mpya ya $2 imepungua kwa asilimia 43 kutoka makubaliano ya awali ya soko AMC kwa bei ya fuko la chanjo duniani Gavi iliyokuwa $3.5 za Kimarekani. Chanjo hiyo ni mwokozi mkubwa kwa watoto katika nchi maskini ambako ugonjwa wa homa ya vichomi ni moja ya sababu kubwa ya vifo, na makubaliano ya sasa yanawezesha chanjo hiyo kutengenezwa na kampuni kutoka nchi inayoendelea ikiwa ni mara ya kwanza kabisa. Bila makubaliano kama hayo, chanjo kama ya pneumonia inaweza kufikia nchi maskini ambazo zina mzigo zaidi ya gonjwa hilo kati ya miaka 10 na hadi 15 tangu kutengenezwa kwake. Akizungumzia hatua hii mpya, mkurugenzi wa UNICEF anayehusika na usambazaji na manunuzi Etleva Kadilli amesema kuwa pneumonia ni muuaji mkubwa wa watoto, ikisababisha kifo cha mtoto mmoja kila katika sekunde 39. Kwa kuweza kupeleka chanjo hiyo au PVC kwa bei nafuu, tunaweza kuokoa maisha ya mamilioni ya watoto. Mfumo wetu bunifu umepatia motisha wazalishaji kutuletea chanjo hii kwa uwezo wa soko.
Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kukabiliana na ongezeko la jangwa na ukame duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameisihi dunia kulinda ardhi ya sayari tunayoishi, kwani afya ya binadamu inategemea afya ya sayari hiyo. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kupitia ujumbe wake wa siku hii, Guterres amesema leo hii dunia inateketea, mmomonyoko wa ardhi unaoathiri watu bilioni 3.2 na asilimia 70 ya ardhi ya duniani imebadilishwa na shughuli za kibinadamu. Katibu mkuu amesema hali hii inaweza kubadilishwa na kuleta suluhisho ya changamoto nyingi zinazoikabili dunia, kuanzia uhamiaji wa kulazimishwa, njaa hadi mabadiliko ya tabia nchi. Katika eneo la Afrika la Sahel, amesema ukanda mkubwa wa kijani kibichi unabadilisha maisha na njia za watu kuishi kutoka Senegal hadi Djibouti, na kuongeza kuwa
By restoring 100 million hectares of degraded land, food security is maintained, households kept afloat and jobs created.
Kwa kurejesha katika ubora ekari milioni 100 za ardhi iliyoharibiwa, uhakika wa chakula unadumishwa, kaya zinahifadhiwa na ajira zimetengenezwa.
Such efforts bring back biodiversity, reduce the effects of climate change, and make communities more resilient.
Juhudi kama hizo zinarudisha bayoanuai, hupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kufanya jamii kuwa na mnepo zaidi.
All told, the benefits outweigh the costs tenfold. Reduce the effects of climate change and make communities more resilient.
Kwa ujumla, faida inazidi gharama mara 10.
All told, the benefits outweigh the costs tenfold.
pia katika kuadhimisha siku hii ya kukabili jangwa na ukame, ametoa wito wa kuwa na mkataba mpya kwa ajili ya masuala ya asili.
Through international action and solidarity, we can scale up land restoration and nature-based solutions climate action and benefit future generations.
Kupitia hatua ya kimataifa na mshikamano, tunaweza kuongeza urejeshwaji wa ardhi na suluhisho la asili kwa hatua za kukabili mabadiliko ya tabia nchi na faida kwa vizazi vijavyo.
By doing so, we can deliver on the Sustainable Development Goals and leave no one the benefit of future generations.
Kwa kufanya hivyo, tunaweza kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu na kuhakikisha hakuna mtu atakayeachwa nyuma.
By doing so, we can deliver on the Sustainable Development Goals and leave no one behind.
Siku ya kimataifa ya kukabiliana na ongezeko la jangwa na ukame huadhimishwa kila mwaka Juni 17.
Na punde ni mashinani ambapo tutaungana na balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR anayetoa wito wa kuwasaidia wakimbizi wakati huu wa COVID-19. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, Baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kuangalia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, Umoja wa Mataifa na wadau wake ukiwemo Muungano wa Ulaya EU wamewasilisha kwenye mji mkuu Bangui shehena ya tatu ya vifaa vya uchaguzi wa rais na wabunge uliopangwa kufanyika nchini humo mwezi Disemba mwaka huu. Taarifa zaidi na John Kibego.
Katika uwanja wa ndege wa Bangui Mpoko, waziri mkuu wa CAR Sea Firmin Ngrebada akiwa na maafisa wa serikali na naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo Dennis Brown walishuhudia kuwasili kwa vifaa hivyo. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka amani nchini CAR MINUSCA umesema kuwa shehena hiyo ya tani 32 inajumuisha kompyuta ndogo za kubeba kiganjani au tablet, vifaa vya kuhifadhi chaji ya betri, paneli za sola pamoja na betri, ambavyo vyote vitasaidia kazi ya uandikishaji wapiga kura inayoanza tarehe 22 mwezi huu wa Juni. Akizungumzia mchakato wa maandalizi, Bwana Ngrebada amesema kuwa
Le processus avance très bien.
Unaendelea vizuri na kwamba ramani ya upigaji kura imeshakamilishwa. Hali kadhalika vituo vya kujiandikisha nchini kote, mafunzo kwa wakufunzi ambao watafundisha wasimamizi wa vituo vingine, na hatua iliyobakia sasa ni uandikishaji na utambuaji wa wapiga kura.
Donc des électeurs.
maandalizi ya uandikishaji wa wapiga kura CAR yanaendelea licha ya kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 nchini humo, ambapo Dennis Brown ambaye pia ni naibu mkuu wa MINUSCA anasema kuwa
Je dis pas que c'est facile,
Sisemi kwamba ni rahisi. Tulikuwa na mgeni ambaye ni COVID-19, lakini kwa ushirikiano na serikali, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO na waziri wa afya, tunapambana na kuenea kwa virusi na tunashawishika kuwa kwa azma ya serikali, kwa msaada wa MINUSCA, UNDP na mfumo mzima wa Umoja wa Mataifa, tutafika kama ilivyopangwa.
comme prévu.
vifaa hivi ni nyongeza ya shehena nyingine ya tani 69 iliyowasili nchini CAR mwezi uliopita, ikijumuisha fomu na vikasha vingine vya uchaguzi. MINUSCA inasema kuwa itaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na wadau wa kitaifa ili kupatia taifa hilo msaada uwe wa vifaa na usambazaji, usalama na kufanikisha mijadala ya kisasa ili uchaguzi uwe huru, shirikishi na wa amani na hatimaye kuimarisha demokrasia na amani ya kudumu CAR. Pamoja na vifaa vya uchaguzi, MINUSCA katika harakati za kusaidia taifa hilo kukabili COVID-19 imesambaza barakoa, vikasha vya huduma za kujisafi na sabuni kwa jamii za Bangassou jimboni Mbomou. Uchaguzi unafanyika nchini CAR baada ya makubaliano ya amani mwaka jana, ambapo akihutubia Baraza la Usalama mwezi Februari mwaka huu, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini CAR Mankeur Ndiaye alisema mwaka huu 2020 ni mwaka wa kipekee kwa taifa hilo kwa kuwa linaingia kwenye uchaguzi.
Na sasa ni mashinani na tunakwenda nchini Kenya kusikia ujumbe kuhusu COVID-19 na wakimbizi kutoka kwa balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Mercy Masika.
Kakuma refugee camp. One moment of
Katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, nakumbuka wakati mmoja nilipokuwa nimeenda kutembea, na kitu kimoja ambacho ni cha kipekee ni jinsi tulivyoketi chini na watoto hao wakafunguka na kunisimulia hadithi zao, na hapo ndipo natambua ya kwamba ni hadithi nzuri zinazoonyesha matumaini. Wana matumaini, wana ndoto kama sisi sote. Sasa hivi ninawajali sana zaidi ya hapo awali, kwa sababu kuishi katika mazingira wanamoishi ni vigumu sana kutochangamana, kudumisha usafi na pia ni changamoto kubwa. Kila mtu ana haki ya kulindwa dhidi ya COVID-19. UNHCR wanapeleka vifaa muhimu kama vile maji safi na sabuni, lakini hawawezi kufanya hii kazi peke yao. Mchango wa kila mtu ni muhimu katika vita dhidi ya virusi hivi.
Shukrani sana Mercy Masika kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN.
Kwa niaba ya mpiga picha ni Taruhinda na mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.